Nikakiuliza unaitwa nani? Anambia mimi naitwa Yusra. Ah, Yusra. Ah, vizuri sana. Cha pili nikakiuliza vipi unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Mariamu. Anambia ah, Mariamu Antumu. Ah, vizuri sana, jina zuri. Nikaviangalia kwa vipi mnaishi wapi? Ah, si hapa tunaishi Maji Chumvi. Ah, mnaishi Maji Chumvi. Eh, ah, okay vizuri. Kidato cha ngapi? Basi lazima form 3. Ngambia vizuri sana. Mimi nakaa hapo mbele na geto langu nimepanga. Ah, fresh fresh. Oya. Tumekaa hapo nini, tumepiga piga vistori moja mbili tatu, wakamshika shika Manunu pale, wakajichenga na mimi nikajichenga. Tunapokutania ni hapo hapo, alafu sio kama ni tunakutana wala tunakaa, ni kusimama tu tunapiga ile stories, unajua ile. Nikajichenga. Tumeenda kama kesho yake sikukutana nao, kesho yake tena pia sikukutana nao, maana zilikuwa ni siku za weekend. Siku ya Jumanne sasa, wiki nyingine inayofuata, nikaja nikakutana nao bana. Kutana nao pale, wewe jamani, naomba tushike nini? Nikamwambia sikia leo tushike. Leo tunataka twende mpaka mkamuone Manunu anapokaa. Unajua ile? Nikamwambia twende bana mkapone kwangu nini, nikapiga piga swaga bana, wakakubali. Mafuta ni mafuta, watoto ni matembeza matembeza, chocho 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 chocho, wanchi wanchi mpaka magetoni bana. Wamefika magetoni pale, tumeingia ndani. Fika ndani pale, nikamwambia hapa ndo napokaa. Wakacheki, ah, pazuri. Nikamwambia hapa hapa kawaida bana. Si unajua masela sisi, kile kitoto kinaitwa Yusra kile, nikasema ah, pazuri yani, jamani mimi natamani siku nikimaliza shule sijui na kitu kama hili. Nikakiangalia nikasema ni wewe mani nani wewe mtoto, nikaanza kama kuvitamani, unajua ile tamaa tamaa. Maana kwanza wenyewe kuna leta leta wana yani wananitega tega, afu kile kiuso kwa kina makalio yani da, unajua ile. Nikasema Mungu ngoja atushei dhambi, atushei dhambi ndugu yangu, wewe nisikiliza, atushei dhambi, tusishei dhambi. Mimi nakupa story tu, nakupa uhalisia nilokuwa nao. Unaona bana, tuendelee. Tumefika pale magetoni nini ila niko na watoto ile wasiondoke kinyonge, si unajua ile. Niko na mayai yangu tray pale, nikapasua mayai papa, nikakanga vimai, kila mtu kamkangia vimai vile vile, wakala pale, wakala. Nikaenda nikawafuatia na visoda vya jelojelo vile vya afya, si unajua mimi mchumi, sikununulii sijui Pepsi Big sijui nini, nikanunua vya afya vile nikawaletea wakanywa bana, wasikia bana. Wakanywa pale watu wakajiachia. Sasa sisi tunaondoka mida ya saa 12 jioni, sisi tunaondoka. Nikamwambia basi vipi, kwa tutakuwa tunawasilianaje sasa? Maana kila siku kukutana kutana, siku tusipokutana sasa tutakuwa tunaonanaje? Tushakuwa marafiki. Mwambia basi tuandikie namba zako. Nachelewa sasa mnyama, nikaitafuta penseli. Wapeni sioni, nyie hamna peni, watoto wenyewe wanatembea hata wana daftari, wanakwambia daftari wanasafiri shuleni sijui nini. Kwambia ngoja wewe, mimi sio mchumi kiiva, nikosea hata mia ya kalamu. Kaingia dukani. Wanchi wanchi kwa mangi lete kalamu, nikachukua, nikafika pale, hii hapa kalamu, nikawaandikia namba papa papa, nikawakapatia kila mtu namba yake, wakajichenga. Oya, sio mchezo yani. Wameondoka pale, wameenda. Imefika ile mida ya jioni ile, mida kama ya saa 2 hivi, nikashangaa kimessage kinaingia, mambo nani? Ah, mi Yusra. Nikasema ah, jamani, sio mchezo yani, mara hii tu